We na mkojo ulirudi nyuma. Sikukojoa hata, nikafunga mlango. Nikarudi ndani kimya.
Mm.
Nikamshukuru Mungu, nikajua ni majambazi hawa tayari.
Ah, eh.
Nikasubia tu mlango upigwe. Kumbe bwana ni jeshi liko nje.
Aha.
Unaona?
Ndio.
Basi saa nikaamka saa 2, yule baba akaniambia, baba umeamka salama? Salama. Kaekee yuko wapi? Ananiuliza. Nikamwambia sijui. Tangu jana vile nilete sijamuona.
Mhm.
Akasema baba, ngoja nikwambie sasa. Usiku nimesikia umeamka. Nimekutana kitu nje. Nikamwambia nimekutana na watu, kuna watu mmoja alikuwa amevaa nguo koti mkoti, ila alikuwa na bunduki. Ikabidi nitoke nje, niingie ndani haraka haraka.
Mm.
Sikujua ni nani yeye, ni jambazi. Akasema sio jambazi. Jana ulitoa shilingi 2000 pale wakanywa pombe.
Mm.
Alikuwa mzee wa mahakama.
Mm.
Alichokifanya ameenda kule polisi ili wakulinde. Kaikeye ni jambazi.
Ah, sawa.
Wanamjua kabisa.
Mm.
Sasa walikuwa wanatafuta mbinu ya kumkamata wapate ushahidi.
Sawa.
Yaani yeye sio jambazi, yani ni muunganishi.
Naam, sawa.
Ana vikosi.
Mhm.
Sasa walikuwa wamempiga target wamfanyeje, wawakamate.
Wamkamate. Mm.
Sasa sijui imekuwaje, halijaja.
Eh.
Yule mzee ni hatari.
Mm.
Yule mzee ni wa Rulenge, lakini amekaa miaka mingi sana. Hiyo tabia wanamsema sema.
Yeah.
Halafu huku baba tuko mpakani wa Rwanda.
Mm.
Uwaji ni hatari.
Ndio.
Sasa mimi kwa sivijui.
Mhm.
Yaani hapa wewe ungepigwa na kuuliwa na wasingejua ulifia wapi.
Mm.
Ya, nisikia kutetemeka mtumishi wa Mungu. Nikasema hakika Yesu yupo, ananilinda. Ndio amenilinda.
Amina.
Nikamwambia sasa, hebu muite huyo mzee aje, wafanye nguvu juu na chini, Kaikeye aje.
Mm. Mm.
Sasa mzee akija, akimkamata lazima apigwe polisi, akamatwe, afungwe.
Mm.
Nikamwambia hapana, wamlete tu wasifungwe. Wamlete, alifanywa halijui.
Mm.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka.
Mm.
Mungu amenitoa pambali pabaya sana, siogopi, mleteni.
Mm.
Wakaanza kumfuatia, wakamfuatilia, wakamuokota bondeni huko amejificha, wakamleta.
Mm.
Kwa hivyo mleta, kabia Kaikeye, naomba mimi twende kwako.
Mm.
Nimejua sera zako, twende kwako baba yangu. Nikapate nini?
Mm.
Mafundi. Akasema sasa huyu mtu bwana alikuwa amefanya hivi, wewe kwa nini umlete mtu alafu mkimbie tukute kule bondeni, unajificha nini kama hujapanga mipango ya kumwangamiza huyu mtu?
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, msimdhuru. Mimi nipeni tu anipeleke kwao. Si umesema hapa sio kwake?
Mm.
Anipeleke kwake. Gharama ninayo mimi mwenyewe nitagharimikia.
Lipa. Mm.
Wakanikabidhi bwana, tukaondoka. Kuanzia saa 7 tulifika, kumbe ni mtu wa Rulenge.
Mm, sawa.
Tulipofika Rulenge, mtumishi wa Bwana akanipaki dukani.
Mm. Mm.
Hapo tena akanipaki dukani.
Mhm.
Ila kila mtoto, kila kijana huyu, Kaikeye mke wako alishaolewa. Miaka 5 huonekani.
Mm.
Nikashangaa sasa tena. Ila kanipaki hapo akawa ameenda.
Mm.
Hiyo ni saa 11, saa 12. Pale dukani pale alikuwa anauza mama mmoja, kumbe ni mke mbunge.
Mm. Mm.
Nikawa nimevuta soda, nikawa nakunywa soda.
Mm.
Yule mama akawa ananihoji, baba umetoka wapi? Nimetoka Ushirombo. Mkuja na huyu mzee amerowea, alikuwa kwenu kwa Ushirombo eh.
Mm.
Huyu mke wake bana alishaolewa.
Mm.
Yaani hana pa kulala leo, sio atalaleje? Nikasema Mungu wangu.
Mhm.
Nikamwambia lakini mama utakuwa mwenyeji wangu, nitafutie hata chumba guest, nionyeshe penye guest mimi nifanyeje nilale.
Mm.
Kaniambia baba yangu huku ni pachafu, tuko mpakani mwa Burundi huku.
Mm.
Ni pachafu sana. Wanauana watu ovyo ovyo.
Mm.
Mama ananihadisia, ndio yule mbunge akaja na gari pale akamueleza. Kweli yule mbunge japo sikumchukua jina lake, wa Rulenge, Mungu amsaidie.
Mm.
Aliposikia habari zangu akanikaribisha, akaniambia baba, pole sana.
Mm.
Pole sana mtumishi. Akawa amempigia sister moja, binti mmoja.
Mm.
Njoo uchukue mgeni wangu mpeleke guest.
Mm.
Kumbe yule mama aliyemuita mhudumu yule ni wala kujiuza.
Sawa.
Unaona mtumishi?
Mm.
Bado jaribu ni jaribu tu.
Okay.
Napelekwa guest na yule binti, katandika yeye mwenyewe vizuri.
Mm.
Sasa akasubiria tu tulale.
Mhm.
Nikamwona huyu binti, mbona hataki kutoka chumbani? Sasa mtu kama amenifikisha, amenionyesha pa kuoga, nimeoga, mbona zidi kuangalia chumbani? Nikaanza kuwa na wasiwasi. Nikachomoa Biblia, Nikaanza kusoma.
Mm.
Akaniuliza, wewe ni mtumishi wa Mungu? Nikasema eh.
Mm.
Ah, samahani sana. Nilikuwa najua kwamba wewe sio ni mgeni, tutalala wote. Nikasema hapana mama yangu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Ah.
Japo sijawa mchungaji, lakini mimi nimeokoka.
Mm.
Ni Mkristo kabisa, pia ni mzee wa kanisa.
Mm.
Basi yule mama kule kaniaga, kaniambia sasa chukua namba zangu za simu.
Mm.
Itakapotokea tatizo lolote nipigie.
Mm.
Nikasema asante sana. Kwa yule mama alikuwa mara nyingi ananipigia usiku, baba umeamkaje, uko salama?
Mm.
Niko salama. Maana nimeambiwa nikulinde.
Ah, sawa.
Unaona? Mpaka saa 12 akaja, nikaenda nikaoga, akaniuliza tena kwa pale dukani.
Mm.
Yule mbunge alichokifanya alisema, bwana wewe nikutafutie vijana.
Mm.
Ndio pale yule Kaikei akaja tena. Yule Kaikei alipokuja ananiambia, baba mimi bwana nilikuta mke wangu hayupo.
Mhm.
Nikaona aibu kuja kukuchukua, nikuweke wapi? Nimeenda kwa marafiki zangu tu. Ah, baba hamna shida bwana, alionekana nimelala vizuri.
Mm.
Unaona watumishi.
Mhm.
Sasa yule mbunge kweli anisaidia tukapata kijana.
Mm.
Yule kijana akaniambia, huyu kijana mimi namjua, lakini huyu mwingine wakaekea yeye kuleta Kaikei simuamini, maana hafahamiki sana wa wapi.
Mm.
Ila peleka. Nikapata mafundi hawa wawili.
Wawili.
Ndio ile tukio nilisema wakanibia nini? Mbao.
Sawa.
Wakaenda kusema eti ni watu wa wapi? Wakahama, kumbe ni watu Wangala kule Lulenge.
Ngara. Mm.
Basi mtume wa Mungu, nikapata changamoto. Zile mbao zimeibiwa na lazima serikali yenyewe umeshakula na shule ya kijiji. Huwezi kuambia kwamba umeibiwa.
Mm.
Wao wanahitaji mbao.
Sawa.
Nikamwambia mwenyekiti, tafuta fundi na mimi ni fundi, tuchane hizi mbao tulipe.
Mm.
Maana tumeibiwa. Nisingekuacha, nimekuachia tumezihesabu juu zibebe, wakataka kubeba. Ndio haya sasa, njoo tuchane.
Mm.
Tuchane. Akanitafutia kijana. Kijana akaja, tukaanza kuchana. Watu wa Mungu, sina hata mia.
Mm.
Sina hata mia.
Mm.
Nitakulaje? Ni Mungu anajua. Siku ya kwanza nilifunga maombi. Siku ya pili hapo nachana, kazi nzito.
Mm.
Wachanaji wanajua. Siku ya pili ola, nalalia manji tu, nakunywa manji tu. Siku ya tatu nilifaulu.
Mm.
Siku ya nne nilidondoka chini kwenye msumeno.
Mm.
Jamaa yule akanikandamizia chini kama mtu mwenye degedege.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
Basi ndipo sasa akanikandamiza chini, akanikandamiza, akanikandamiza. Ufahamu ukarudi tena.
Mm.
Nikamwambia niache nipumzike. Nikajisikia tena nguvu. Nikaanza kuchana mpaka jioni.
Mm.
Nikanywa maji tena nikalala. Saa 11 niko kwenye maombi. Mungu ananiambia hivi, hebu hayo maji yote mwaga kwenye ndoo ukachote mengine.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimewachimbia kisima mpakali cha maji safi.
Mm.
Maana nilikuwa nakunywa maji ya bwawani. Mimi nikawachimbia nini?
Mhm. Kisima.
Kisima.
Mm.
Nikaenda kuchota bwana. Nilivyochota kale kile kisima, nikarudi ndio nikakuta mapanda njia kuna kiazi kikubwa cha saizi ya hivi.
Mm. Mm.
Kile kiazi sikuogopa, mtumishi wa Mungu, nina njaa.
Mm.
Tumbo pako wazi ni maji tu. Kile kiazi sikuogopa. Najua athari vitu vya mapanda njia.
Mm.
Nilipokuwa Misri, nikajua vitu vya mapanda njia ni vichafu sana.
Mm.
Lakini niliokota, nikaenda nikisafisha. Nikaanza kula.
Mm.
Nilipoanza kula
Mm.
ndipo
Mm.
sasa kile kiazi kikawa kiazi cha maajabu, ambapo Elia alikula kwa mikate kalishwa na kunguru.
Mm. Yeah. Yeah.
Kile kiazi nilikuwa na kila nikikata kinatosha, yaani nakukata chakula cha kutosha napika.
Mm. Yeah.
Cha ajabu kile kiazi sasa nikiunga chumvi, lakini nimeunga na mafuta.
Yeah.
Yaani mpaka wale majirani wakija kwangu nawapa chakula kile cha viazi, wanakifurahia, wanasema mama ntilie unavyopikaga wewe, una viungo vizuri. Lakini mimi niwekemo chumvi tu.
Ehe. Chumvi peke yake.
Chumvi peke yake. Kile kiazi nimekila siku 14.
Mm. Yeah.
Siku 14, wiki mbili.
Yeah.
Na chana mbao nakula na shiba.
Mm.
Unaona maajabu ya Mungu. Mungu Bwana acha. Mungu anatulisha jamani.
Amina, amina.
Yesu anatulisha. Siku 14.
Amen.
Hapo nilikuwa sijielewi kiazi kinaishaje, mimi najua mimi nakata nabakiza cha kesho.
Mm.
Hivyo hivyo nakata nabakiza cha kesho. Hivyo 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 mpaka siku 14.
Mm.
Kilipoisha zimebaki mbao kama chache nimalize ile deni.
Mm.
Unaona? Kilipoisha, kiazi changu kimeisha kweli. Kimeisha.
Mm.
Ikabidi nitulie sasa.
Ehe.
Jioni nikawa nimepumzika, ninawaza sasa, nimo ndani, nimetulia. Nasema sasa Mungu, Si ufanye muujiza tena nipate chakula?
Mhm.
Nije nizimie tena kweli? Basi ndipo sasa nikawa nimetulia pale, namuomba Mungu aniletee chakula tena.
Mm.
Ndipo nikasikia hodi, ikapigwa hodi. Mama ntilie, hodi. Karibu baba. Mbona ndani moshi haufuki bwana, hutoki moshi?
Mm.
Nipike nini? Sina chakula. Huna chakula? Ya, sina chakula. Hebu njoo mwanangu, twende kwangu. Tukaenda kwangu. Tukaenda kwake. Tulipoenda kufika kwake, watumishi wa Mungu, alichokifanya kinishajabu sana. Nikaanza kuogopa. Unajua Wasukuma wana asili ya kuwa na kikome, wanakoka moto nje. Akaniambiaje? Sasa baba, kaa hapa kwenye moto utulie. Akaanza kuita Mwambati, Mwambati, Mwambati. Anakuja mke wake, Mwambati njoo, we Juma njoo. Akawaita watoto wajukuu wote. Alivyowaita sasa, yule baba alikuwa, unajua Wasukuma wanapenda kutembea na fimbo. Alikuwa na fimbo. Mimi mawazo yangu pale pale nikawa nawaza, nimetenda dhambi ipi? Na asubuhi alikuwa amekuja mwinga wake kuazima chumvi. Nikawa nimempa chumvi yote kwa sababu nilikuwa sina chakula cha kupika tena. Nikampa chumvi yote. Mimi sasa nikaanza kuwaza, labda ile chumvi niliyempa imeleta shida kwamba nimemhonga. Unaona? Na mwinga huyo mtoto wake alikuwa na wanawake wangapi? Wawili. Wanawake wawili. Sasa mke mdogo ndio akuja kuomba hiyo chumvi kwangu. Nikawa na hofu kweli kwamba hapa na hii fimbo itanimaliza. Nikawa nasema sasa wakianza kunipiga, huyu mtoto ametupanga mbele yangu hutu, ndio natupitia hapa hapa mbio, wataniua bila hatia, sijafanya dhambi yoyote. Nikubali kweli, nitapika hapa, yani nitapita hapa hapa na kuwapitia watoto hawa, ndio napitia hapa hapa na kukanyaga na kukimbia. Basi hapo nizunguka nizunguka, akaniambiaje? Akasemaje? Akamwambia mke wake, jamani, mama ntilie kuanzia leo amezaliwa hapa, maana nimemkuta hana chakula kwake. Akaniambia hana chakula, apike nini? Sasa nimeona kwamba ni kijana mpole, ni kijana ametuletea neno, watu hapa wameombewa, wamefunguliwa. Maana pale mimi sikujificha kazi ya Mungu, wengine wanaenda wanajificha. Mimi ilibidi nianze kufanya maombi, watu wanafunguliwa, watu wako wanafunguliwa, wanatoka waganga wa kienyeji wanakuja pale waombea, wanapona. Jamani, kama mama ntilie kana tuombea kabisa. Nimeona masikitiko sana kulala njaa. Sasa kuanzia leo mama ntilie, umezaliwa hapa, utakachokuta wanakula na wewe lazima ule. Nikilala njaa na wewe ulale njaa. Oh, nikasema hey, Yesu umenikumbuka tena, umenikumbuka tena. Nikamshukuru Mungu, nikamwambia baba yangu, mama yangu na wadogo zangu na kina shemeji, nashukuru sana kwa kuwa mmesikia sauti ya baba alivyoongea, mkaridhika nayo, mkanikubali kuishi hapa. Nashukuru sana. Nami sitajiogopa kutokuomba chakula shemeji, pika nile. Nitakuwa nakueleza. Basi ile hofu ya chumvi sasa imetoka. Nikajua nimezaliwa kwa yule mzee. Basi ndipo sasa nikaendelea kuchana zile mbao, wananilisha, wananilisha. Ikafika hatua ya kuweza kurudi nyumbani. Takriban ya mwezi mzima siendi nyumbani. Nyumbani sijui wamelaleje. Kumbuka nilipopigiwa simu kwamba mbao zimeibiwa, kuna watu wale vijana waoni. Nilipoenda nikakuta mbao zimefanyeje, zimeibiwa zote, wamebakiza mbao moja reject, zingine na misumeno wakabeba. Sasa sikuweza tena kurudi nyumbani kuiona familia. Nilipambana ili nilipe deni nisije nikafungwa. Unaona? Basi ndipo sasa nikarudi bila chochote. Bila chochote. Lakini mshirikisha yule mzee nikamwambia baba, kwa sababu ulinipokea na nimemaliza mbao, nimelipa deni, nimemaliza, sidaiwi. Kila mmoja nimelipa deni, nataka nirudi nyumbani. Ila sina hata 200. Akasema mwanangu, sikiliza. Nitakupa nauli ya kutoka Masumbwe shilingi 2000 mpaka Ushirombo. Kutoka hapa ndipo utajuma kubeba mpaka Masumbwe upande gari. Nikasema asante baba, jiandae. Nikasema haya baba. Nikajiandaa kweli. Asubuhi yake nikampitia yule Juma, akanipa ile 2000, 2000 tu nikapewa. Kweli Mungu ambariki yule baba. Ndipo sasa nikaja kufika Masumbwe, nikakaa Masumbwe pale, gari kaja.
Baba, nilipopanda ile gari nilikuwa naomba Mungu, naomba ile 2000 wasipokee, angalau ifike nyumbani watoto wapate kula hata biskuti. Siwezi kufika nyumbani bila chochote. Tumefika hapa stendi ya kwanza ya hapa nani benki, wakanishusha, wakaniambia mzee, wewe hujatoa hela. Yule konda bwana, nikasema jamani, baba angenihurumia, angejua angenihurumia. Haya mzee, nikampa ile shilingi 2000, nikabaki mikono mitupu. Baki mikono mitupu, ndio nikaenda sasa nyumbani. Kufika nyumbani, mama akanipokea vizuri. Mama nikamwambia, mama, nimekuja mikono mitupu lakini nimelipa deni. Sasa kumbe shetani bwana, ndio maana imeandikwa andiko ile ya Ayubu ile 1:6, wakaenda kujidhihirisha mbele za Mungu, kumbe na shetani alikuwa naye ndani, alikuwa naye. Kumbe yote hayo ambayo nimeshuhudia si kwamba shetani alikuwa mbali, alikuwa anaona wivu kula kiazi, nyoka kunitemea mate nisife, aliona wivu. Nikamkuta nyumbani sasa. Akasema hapa hapa unakamatiwa hapa hapa. Mama kaniuliza umekuja na chochote? Nikamwambia hapa mama, nimekuja empty, sina chochote. Mgogoro ukaanza mgogoro pale pale sasa. Kweli mgogoro ukaanza mgogoro pale mgogoro. Mpaka shemeji yangu, kaka yangu akaja, akamwita shemeji yake akaja pale, kaka akashauri shauri, lakini mambo yakawa magumu sana. Yalikuwa magumu sana, mama kachukia na mimi nikachukia. Maana ndoa imekuwa ndoano. Basi mama akatangulia kulala. Alipotangulia kulala, mimi nikaenda nyuma yake kulala. Nikaanza kujiuliza, haya yote ni kwa nini? Ni kwa sababu sina hela. Haya yote ni kwa sababu nimeokoka. Ningekuwa bado niko Misri, haya yote singekuwepo. Ikawa kama kipindi kile cha wana Israeli wakamnung'unikia Musa. Musa, kweli tulikuwa tunakula nyama, tunakula nini? Jamaa tunapigwa makazi mengi. Sasa mimi ikawa hivyo sasa. Nikamwambia haya yote hapo nawaza sasa. Nikasema lakini Mungu, kwani uniokoa? Uniokoa niteseke hivi? Mimi mama tulikuwa tujagombana hata siku moja. Leo tumegombana. Kwa nini? Hapo niko nimeshavua, niko kwenye bukta. Elewa na mwezi mzima familia sioni mama. Basi wakati mama tumefanya sala ya toba hiyo, nikabidi nichukue uamuzi sasa wa kumtafuta Mungu zaidi kabisa kabisa. Maana baada ya kuona lile jini limejitokeza tena na mimi silitaki, nimeshaokoka, inanifuatilia. Kumbe bwana, unaweza ukaokoka, yale maagano bado ya kutesa sana. Nikachukua uamuzi sasa wa kuanza kufunga na kuomba, kwenda polini kumlilia Mungu, bora nife, jamaa sinirudie tena.
Sawa.
Nakumbuka nilikimbia mlima Mtinga kule polini kabisa. Nilikaa siku mbili huko namlilia Mungu, mpaka fisi alikuja kunusa mguu wangu na usiku.
Usiku.
Namlilia Mungu, sitaki tena hawa chafu wanifuatilie. Basi baada ya hapo Mungu hakunijibu, alinyamaza kimya. Hizo siku mbili zote sikumuona Mungu, ila mimi kumlilia Mungu, nikamlilia Mungu. Nikiingia kanisani, maombi yangu, sitaki hawa jamaa wanirudie tena, kunitesa tena. Niko namlilia Mungu, niko namlilia Mungu. Basi ndipo sasa Mungu, nikaambia Mungu, ili nataka ijulikane kwamba wewe ni Mungu, umenisikia, sitaki niwaone. Maana kumbuka pale nilikuambia Mungu, nataka nione vitu ambavyo naona, vitu ulikuwa unanionyesha kule nikiwa Misri, na hapa nivione. Siku moja bwana nikasema Mungu, nataka nione uchawi sasa wanapotesa wengine wachawi. Tuko na mama tunaenda kanisani majira ya saa 3:30. Tunakaribia kufika kanisani. Tukakutana na ndege bwana, ndege mzuri anarukaruka pale chini. Yule ndege nikamwambia mama, nimkamate huyu ndege watoto wangu watamla nyama. Kumbe ni uchawi.
Karibu na kanisa au njiani?
Kumbe ni uchawi. Watumishi ndio kamata yule ndege mkononi mwangu.
Yeah.
Kafa pale pale na kuoza pale pale, akatokamo yule nzi. Akaenda. Nikamwambia mama, umeona?
Kwenye nani hapo?
Nzi akatokemo. Kumwangalia utumbo hana.
Yaani utumbo chaoza utumbo. Lakini alikuwa anarukaruka.
Ehe. Eh.
Nikamwambia Mungu, nikamwambia mke wangu, ni sawa ni kwenu yaomba Mungu nikiwa polini.
Mm.
Ya Mungu hajanisikia, lakini kumbe dhani Mungu alinisikia.
Mm. Mhm.
Maana sitaki tena watu wanifuatilie. Nataka nione muujiza wako sasa. Naanza kumtafuta Mungu, kumwambia Mungu afanye nione kweli.
Mm.
Sio wale tena.
Sawa sawa.
Hiyo ndio ya kwanza nikaona yule nzi ametoka ndani ya ndege yule aliyekuwa anatambaa na rukaruka mzima.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, huu ni uchawi umenionyesha.
Mm.
Nikazidi kumtafuta Mungu kwa viwango vikubwa sana.
Mm.
Basi niliendelea, kuna kipengele kingine wakati niko mpakali.
Mm.
Nimesema kuna changamoto zilizonipata, kuna vingine sikuweza kuvisema, ngoja niviseme.
Sawa.
Kuna changamoto nyingine nilipata, niliugua huo ugonjwa maajabu, kuanzia sehemu inapofika suruali na shati na ukosi, nilibabuka.
Mm. Ulibabuka.
Nilibabuka.
Mm.
Huo ugonjwa haukujulikana ni ugonjwa upi. Unaona?
Mm.
Pastor akaniambia, mwanangu, labda twende tukaupime.
Mm.
Tukapime labda ugonjwa. Mpaka ikafika hatua mama mchungaji akaniambiaje, mwanangu, mbona umekuwa na majaribu kama Ayubu?
Sawa. Mhm.
Nikamwambia mama, acha nijaribiwe. Alikonitoa Mungu ni pabaya. Nami wanataka nirudi huko, sirudi.
Mm.
Yaani hapo sirudi mama.
Mhm.
Ijapo limesha kuja kuniambia kwamba linataka lirudishe mali zangu, mimi sirudi huko. Yale majipu kweli Mungu aliyakausha bila kutumia dawa, maombi tu.
Mm.
Nilikuwa na mateso sana, maumivu mazito.
Mm.
Unaona mtumishi wa Bwana, nikaendelea kumuona Bwana ndani ya wokovu, nikazidi kukua kiwokovu.
Ndio mtumishi.
Sasa nimeomba Mungu majipu yatoke, yakatoka.
Mm.
Mungu, niliona muujiza wako kwenye nyoka yule.
Mm.
Yule nyoka alitema mate, nilipona bila dawa.
Mm. Mm.
Naona mtumishi wa Bwana, nikajipa imani kwamba hakika Yesu yupo.
Ndio mtumishi. Amen.
Yesu yupo. Wanayemtafuta kwa kumpasa papasa, wampapase tu, ila Yesu yupo. Ndipo sasa nikaendelea kiokovu, kukua kiokovu, kuwa naenda mlimani. Sasa mambo ya kusalia ya kwenda kufanya maombi kanisani, nikawa naenda mlimani.
Mm.
Kuna mlima mmoja hapa panaitwa hapa nani, Kiziba.
Mm.
Ule mlima kuna kijana mmoja akanipelekepo na yeye akaniambia kuna mlima mmoja bwana, watumishi wanaendepo sana. Nikamwambia nipeleke na mimi huko huko.
Mm.
Kweli nikabahatika kuendeko. Maana namtafuta Mungu kwa viwango ili wale majamaa wasirudi. Ikafika hatua sasa Mungu akaanza kunitumia kwa viwango kweli.
Mm. Amina.
Mchawi akipita namuona. Hata hapa naweza kushuhudia mtumishi wa Mungu hapa kwangu hapa tuwe kumkamata mchawi akadondoka chini.
Hapa.
Hapa.
Sawa.
Akadondoka chini. Tuko tunasifu.
Okay.
Tukamuuliza umetoka wapi? Tumetoka Arusha, nimetoka Arusha naenda Kigoma. Kufanyaje Kigoma we binti saa hizi usiku saa 6 hivi?
Mm.
Ah, mimi nimekamatwa na nyimbo zenu hizi, mlikuwa mnaimba, mnaimba, nimekamatwa. Ulikuwa wapi juu?
Mm.
Ah, sababu ni watu ambao nawafahamu.
Mm.
Nikamwambia bwana, nenda kaokoke tu binti mzuri, kaokoke, siwezi kuaibisha nikupeleke kwa watu jamii, ondoka.
Mm.
Sisi tuendelee na shughuli zetu na maombi yetu. Maana ninyi wachafu.
Okay.
Ondokeni, ondoka. Yule mama akapitia njia pale, kuna mama pale nyuma tumekuwa pale tunaanza kuchukua audio pale.
Mm.
Alikuwa na kabafu, alikuwa anaoga. Akamwona Peter Baraka akajibadilisha linyau. Akaniambia, shemeji, unamwona huyu mama amegeuka mbele yangu mbele ya na nyau.
Mm.
Nikamwambia muache aondoke huyo.
Mm.
Unaona mtumishi?
Ehe.
Sasa nimezidi kuendelea kiokovu kabisa.
Mm.
Kiokovu, nikakaa kiokovu. Nikamwamini Yesu mpaka hadi sasa.
Mm.
Sitamwacha Mungu.
Amina, amina.
Nasema hivyo kujiamini, sitamwacha Mungu. Najua majaribu yapo na vita vinaendelea na vita vipo, lakini sitamwacha nani?
Mungu.
Yesu Kristo.
Mm.
Kwa nini? Kwanza moja, Ashanipa vipengele sana vya kumjua yeye,
Mm.
ambacho kipengele hicho kisema ambacho yawezekana hata Wakristo wengine wanakiogopa kukifanya, cha toba.
Mm. Toba, yeah.
Anasema ombeni msamaha mara ngapi? Toeni msamaha sema mara 70.
Mm.
Sasa kama yeye mwenye rehema, mimi hapo namshukuru Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Bwana.
Mm.
Kanipeleka mlimani, akanieleza, mwanangu, unatakiwa uwe na toba.
Mm.
Ninapomshinda shetani, si kwamba haji, shetani anakuja usiku na mchana, lakini najivunia toba.
Mm. Mm.
Naona mtumishi wa Bwana, hilo nitaeleza baadaye.
Sawa. Sawa.
Nitaeleza baadaye watu wajue jinsi ya kukaa na toba. Watu wamekaa na Ukristo wa miaka 80, miaka 15, miaka mimi ni Mkristo, kumbe Ukristo hana. Shetani cha mubana. Kama wakati ule jini ilivyokuja, ningejiita Mkristo, naenda kanisani, natoka kanisani inanivaa.
Mm.
Baadaye naweza kufanya maajabu maajabu, jamaa na utumishi. Naliongea hili ndio mjue kwamba mimi sina jini wala sina mapepo tena, namtumikia Yesu Kristo.
Amen.
Na maana ningekuwa ninaro nisingetoa hadharani ulimwengu waisikie, lakini nimesema ili wajue kwamba liliwahi kuja, halikuogopa kunivamia na leo sina.
Amina.
Unaona mtumishi wa Bwana.
Mm.
Basi ndipo sasa nikaendelea na wokovu. Nikamwambia Mungu, kwa sababu umeniokoa, nimeona makuu kwako, nataka, maana unasema ombeni lolote mtapewa.
Mm.
Ombeni mtakalotaka mtafanyeje?
Mtapewa.
Mtapewa. Unaona, ukisoma ile Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7 inasema hivyo. Nikalishika hilo neno kwamba tuombe lolote tutapewa. Nikaja tena ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, fungueni nanyi mtafunguliwa. Nikasema hapa sasa hivi ni vya ukamata, iwe silaha kwangu mimi, kwake Mungu.
Mm.
Nilivyoomba yule kuona mchawi, nikaona ile ndege yule, nikamwambia sasa Mungu, nimo ndani ya wokovu, situmii chochote tena tofauti na neno lako.
Mm.
Unaona uzao wangu ni baada ya miaka 2 mtoto, miaka 2 mtoto.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mungu, sasa wengine wanaenda wamama kufunga uzazi wao kutumia mahospitalini, na unasema ni dhambi.
Mm.
Kufunga ni nini? Ni dhambi, msitumie dawa zozote kudhuru miili yenu.
Sawa.
Sasa nikamwambia Mungu, nataka nifunge tumbo la mama,
Mm.
nitakuja kufungua baada ya miaka 6. Huyu mtoto afuatiwe baada ya miaka 6.
Mm. Sawa.